Maisha huu wa mjini sasa unaanza kutambaa kuingia kwenye miji yetu midogo, na yote hii ni kwa sababu ya maendeleo. Lakini sasa maendeleo tunatakiwa tuyaangalie kwa uangalifu zaidi, kwa sababu magonjwa yasiyokuambukiza gharama zake ni kubwa sana. Kupandikiza figo ni milioni 30. Sasa serikali haiwezi kubeba mzigo huu wote, na ndio maana hapo unabishana na watu, nataka mnifanyie bure. Sasa mkiwa 100 ni milioni ngapi? Mkija kufika 100,000 ni milioni ngapi? Na ndio maana nasisitiza siku zote tubadilishe mtindo wetu wa maisha. Sasa mimi naomba mgeukie mwenzio, muulize, wewe una ugonjwa wa kutokuambukiza? Na kwa sababu hamjapima hamwezi kujua, lakini na uhakika tukifunga mlango humu ndani sasa hivi tutakutana na hilo tatizo. Nafikiri nimelisema sahihi kabisa kwamba Mheshimiwa Rais juzi amependekeza jina langu kwa ajili ya kiti cha WHO, lakini nafikiri hamkumsikiliza mpaka mwisho. Kilichosemwa juzi, muda ukifika WHO itakapotangaza tutapeleka jina la Janabi. Kwa maswali yote yanayohusiana na hiyo, ushauri wangu mkubwa, naomba tusubiri huo muda ukifika, kwa sababu what about kama WHO hawakutangaza? Kwa mimi naomba tuwe wavumilivu, ukifika muda sahihi, mimi na uhakika serikali na mimi nikiwa sehemu ya serikali tutajibu maswali yenu vizuri sana. Kwa naomba niende swali la bima. Sasa hili la bima naomba kuli elaborate vizuri kidogo. Muhimbili kama hospitali nyingine yoyote, kuna aina nne ya malipo hapa ndani. Kuna wale wanaolipa cash, hela taslimu, ambao sio wengi sana. Kuna asilimia kubwa kuliko zote wale wanaotumia bima mbalimbali, lakini bima yetu ya taifa NHIF ndo wagonjwa wengi zaidi. Kuna wale wanaitwa public, kwamba bili yako 100,000, yeye anasema mimi na 50,000. Kwa hiyo analipa 50,000 na 50,000 nyingine inachangiwa na hospitali au na serikali. Na kuna wale wenye msamaha kabisa, lakini msamaha una vigezo ambavyo unatakiwa kukidhi ili uweze kupata msamaha. Na kwa taarifa yenu tu, kila mwezi Muhimbili inatoa msamaha wa kati ya bilioni 1.2 mpaka bilioni 1.4. Mwaka jana tumetoa msamaha bilioni 12. Lakini kwa wale wanaokidhi. Sasa hawa tunaopata kipato, whether ni kwa cash, fedha taslim au bima mbalimbali au kwa kuchangia, hizi fedha ndo zinatuwezesha kuwahudumia hawa ambao hawalipi kabisa.